Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitafundisha somo la sayansi na teknolojia darasa la 5, mada ya magonjwa, mada ya mashine rahisi. Leo tutaangalia kiujumla mashine rahisi ni nini, maana ya mashine rahisi, aina za mashine rahisi na jinsi mashine rahisi zinavyotumika. Kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya: kuchunguza umuhimu wa mashine rahisi katika kufanya kazi. Mahitaji: chupa yenye soda na opener. Hatua: chukua chupa yenye soda na fungua kifuniko kwa kutumia mkono. Je, nini kimetokea? Unapochukua chupa ya soda na kufungua kwa kutumia mkono, kitatokea kinini? Namba 2, chukua opener na fungua kifuniko cha chupa ya soda. Je, nini kitatokea? Tatu, nini kitatokea kati ya wanafunzi katika vielelezo namba 1? Huyu mwanafunzi wa kwanza anafungua soda kwa kutumia mkono na huyu wa pili anatumia opener. Kwa hiyo nini kitatokea au nani atafanikiwa kuweza kufungua soda? Hiyo nilikuwa ni kazi ya kufanya tu ili kuweza kutambua umuhimu au kazi za mashine rahisi. Sasa tunaweza kuangalia aina za mashine. Je, kuna aina ngapi za mashine? Tunaweza kutambua aina za mashine. Kuna aina kuu mbili za mashine. Tunapoomba mashine, kuna aina kuu mbili za mashine. Ya kwanza ni mashine rahisi na ya pili ni mashine tata. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna aina mbili kuu za mashine. Mashine ya kwanza ni mashine rahisi na mashine ya pili ni mashine tata. Mifano ya mashine rahisi ni koleo, nyundo, toroli, opena, mkasi, bembea, roda, mtange. Hizo ni baadhi ya mashine rahisi, mfano wake wa mashine rahisi. Na mfano wa mashine tata ni kama vile cherehani na baskeli. Cherehani na baskeli, hizo ni mfano wa mashine tata. Hiyo ilikuwa ni mfano ya mashine rahisi na mfano tata. Tumeangalia aina za mashine, tumegundua kwamba mashine zipo aina mbili, mashine rahisi na mashine tata. Katika mashine rahisi imegawanyika au kuna makundi mbalimbali ya mashine rahisi. Kwa hiyo tuangalie makundi hayo ya mashine rahisi. Makundi ya mashine rahisi. Kuna makundi 6 ya mashine rahisi, ambalo kundi la kwanza wenzo, kundi la pili mteremko, kundi la tatu kabali, kundi la nne gurudumu, kuna eskeli, loda na scrub. Haya ni makundi mbalimbali ya mashine rahisi. Tuanze sasa kuchambua kundi moja baada ya nyingine, tuone inafanya kazi gani au ina umuhimu gani au inatumikaje. Ya kwanza, wenzo. Wenzo ni kundi la mashine rahisi ambayo hugeuka au hujizungusha kwenye sehemu inayoitwa egemeo. Tunapozungumzia wenzo, kwamba wenzo ni kundi la mashine rahisi ambayo hugeuka au hujizungusha katika sehemu itwayo egemeo. Pale unapofanyia kazi wenzo inatumika, lakini hujizungusha au hugeuka kwa kutumia egemeo lilipo. Hiyo ndio wenzo. Hujizungusha au hugeuka au hufanya kazi kwa kutegemea sehemu itwayo egemeo. Hiyo ndiyo wenzo. Wenzo ina sehemu kuu tatu. Wenzo ina sehemu kuu tatu ambazo ni egemeo, jitihada na mzigo. Hiyo wenzo ina sehemu kuu tatu au vitu ambavyo vinaunda hiyo wenzo ni sehemu tatu: egemeo, jitihada na mzigo. Sasa tuangalie egemeo ni nini, jitihada ni nini na mzigo ni nini. Mfano wa wenzo: mtaimbo, koleo, nyundo, toroli, opena, mkasi, spana na sepetu. Hizi ni baadhi ya mifano ya wenzo.
Baada ya kuangalia mfano wa wenzo na kuangalia maana ya wenzo, tuangalie sasa madaraja ya wenzo. Madaraja ya wenzo. Kuna madaraja matatu ya wenzo. Kuna madaraja matatu ya wenzo ambayo ni daraja la kwanza, nyenzo daraja la kwanza. Katika nyenzo daraja la kwanza, egemeo huwa kati ya mzigo na jitihada. Katika nyenzo daraja la kwanza, egemeo huwa kati ya mzigo na jitihada. Ukiona katika nyenzo yote mzigo egemeo lipo kati ya mzigo na jitihada, hiyo ndiyo wenzo daraja la kwanza au nyenzo daraja la kwanza. Mzigo unakuwa katikati, kati ya mzigo na jitihada. Mifano ya nyenzo daraja la kwanza kuna mtaimbo, mtange, mkasi na nyundo. Unapotumia nyundo katika kugonga kazi mbalimbali, pale unakuwa unatumia nyenzo daraja la kwanza. Kwa kuwa unapotumia nyundo, egemeo linakuwa katikati kati ya mzigo na jitihada. Unapotumia mkasi kukatia vitu mbalimbali, navyo hivyo hivyo. Huu ni mfano ambao unaonyesha nyenzo daraja la kwanza. Huku hili ndio jitihada, hapa katikati ni egemeo na mbele huwa ni mzigo. Kwa hiyo egemeo linakuwa katikati. Kwa hiyo ukiona nyenzo yote egemeo limekuwa katikati, hilo ni nyenzo daraja la kwanza. Kwa hiyo tunabaini kwamba nyenzo daraja la kwanza egemeo huwa katikati kati ya mzigo na jitihada. Vile vile tunaona watu wanaofanya kazi, egemeo limekuwa katikati, mzigo mbele, jitihada ipo nyuma. Kwa hiyo tunagundua kwamba hata kama unasukuma vitu kwa kutumia miti mbalimbali, egemeo endapo litakuwa katikati, mzigo ukawa mbele na jitihada ikawa nyuma, hiyo ni nyenzo daraja la kwanza. Tuangalie nyenzo daraja la pili. Nyenzo daraja la pili ni nini? Nyenzo daraja la pili. Nyenzo daraja la pili, mzigo huwa kati ya egemeo na jitihada. Mzigo unakuwa kati ya egemeo na jitihada. Nyenzo ya kwanza tusema, nyenzo daraja la kwanza tusema mzigo, egemeo huwa kati ya mzigo na jitihada, katikati yake ndipo makaa egemeo. Sasa nyenzo daraja la pili, egemeo, mzigo huwa kati ya egemeo na jitihada. Kwa hiyo tunagundua kwamba nyenzo daraja la pili inaanza jitihada, inafuata mzigo, inamalizia egemeo. Mfano toroli. Unavyochukua toroli la kuchotea maji au la kusukumia vitu mbalimbali, mzigo huwa kati, egemeo mbele na jitihada huwa nyuma, ambapo unashika toroli. Huu ni mfano. Hili ndio nyenzo daraja la pili, jitihada, mzigo, egemeo. Inaanza jitihada, ambapo mtu unaweza ukashika kusaidia katika kusukuma au katika kubeba hicho kitu chako. Unafuatia mzigo, alafu mwisho unamalizia na egemeo. Mfano, huyu baba amechukua toroli, mkono yake aliposhika kwenye ile toroli huwa ni jitihada, ambapo ameshikia toroli, alafu alichotia kwenye toroli huwa ni mzigo, na lile gurudumu la mbele ndiyo egemeo ambalo linasaidia kuweza kujongea kwa hilo toroli. Sasa hiyo ilikuwa nyenzo daraja la pili. Tuangalie kundi la nyenzo daraja la tatu. Nyenzo kundi daraja la tatu. Katika nyenzo daraja la tatu, jitihada huwa kati ya mzigo na egemeo. Tunaambiwa katika daraja la tatu jitihada huwa kati ya mzigo na egemeo. Mifano ya nyenzo daraja la tatu ni kibanio cha mkaa, kile ambacho kinatumia kubania mkaa, kutoa jikoni kuweka chini au kutoa chini kuweka jikoni. Fagio la wima, fagio la kusimama la wima. Ndoano ya kuvulia samaki, zile ndoano ambazo zinatumia kuvulia samaki.
Mfano hapa tunaona hiyo nyenzo daraja la tatu, jitihada inaanza egemeo, inafuata jitihada, inamalizia na mzigo. Jitihada huwa katikati, mzigo mbele na egemeo huwa nyuma, ambayo itasaidia kurahisisha utendaji wa kazi. Tunaona mwanafunzi wetu anaonyesha namna nyenzo daraja la tatu inavyofanya kazi. Anatumia sepetu, egemeo liko nyuma, jitihada ipo katikati na mzigo upo mbele. Mkono wa kwanza ambao upo nyuma ndiyo egemeo, mkono wa pili unaofuatia ndiyo jitihada, na mkono wa tatu ndiyo mzigo. Sasa tuangalie matumizi ya nyenzo. Nyenzo zinatumikaje? Nyenzo hutumika kwa matumizi mbalimbali ya kila siku ili kurahisisha kazi. Nasema nyenzo hutumika kwa matumizi mbalimbali ya kila siku ili kuweza kurahisisha kazi. Kwa mfano, unapotaka kubeba mzigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaweza kutumia toroli. Mfano, unapotaka kubeba mzigo wowote ule unatumia toroli. Hii toroli inasaidia kurahisisha kazi. Ukitaka kung'oa misumari unatumia nyundo. Unapong'oa misumari kwa kutumia nyundo, unakuwa unarahisisha kazi tofauti na uking'oa kutumia mikono. Na unapotaka kunyoa nywele au kukata nguo kwa kutumia mkasi, napo bado unakuwa unarahisisha kazi. Kwa hiyo tunagundua kwamba nyenzo hutumika katika shughuli mbalimbali za kila siku katika maisha yetu ya binadamu kila siku. Kwa hiyo nyenzo husaidia kufanya kazi hizo. Hiyo ilikuwa ni nyenzo. Sasa tuangalie maana ya mteremko. Tunaona mteremko. Mteremko ni ubao au chuma kilichowekwa kwa kuegemezwa upande mmoja ukiwa juu na mwingine ukiwa chini ya ule wa juu, hivyo kutengeneza eneo lenye mteremko. Kwa hiyo tunagundua kwamba huu mteremko ni ubao au chuma ambacho kimeegemezwa, ambacho kimetengenezwa kwa kuegemezwa upande mmoja kuwa juu na upande mmoja kuwa chini, ambao tusaidia kuweza kurahisisha kazi. Kwa huo ndio mteremko. Mteremko ni aina ya mashine rahisi ambayo hutumika kupandisha au kushusha vitu kutoka sehemu iliyoinuka. Mteremko ni aina ya mashine rahisi ambayo hutumika kushusha au kupandisha vitu mbalimbali kutoka sehemu iliyoinuka. Mfano wa mteremko ni kama vile ngazi, jembe la pilau, mchezo wa kuteleza na patasi. Mteremko hutumika katika sehemu mbalimbali. Mfano kama ngazi ya kupandia na kushukia katika sehemu mbalimbali. Huu ni mfano wa mteremko. Jembe la pilau ni mfano wa mteremko. Baada ya kuona mfano wa mteremko, huu wenyewe ndio mteremko. Hii ngazi, kwa hiyo huu ndio mteremko. Baada ya kuona mteremko, sasa tuangalie kabali, kibali. Kibali ndo nini? Kibali ni kipande cha mti au cha chuma chenye kichwa kinene kwa upande mmoja na kichongoka kuelekea sehemu ya makali. Kwamba kibali ni kipande cha mti au chuma chenye kichwa kinene kwa upande mmoja na kuchongoka kuelekea sehemu ya makali. Kwamba kinaweza kuwa kipande cha chuma au kipande cha mti ambacho lakini upande kimoja lazima kichongoke ili kuweza kurahisisha matumizi yake. Hichi ndicho kibali kinachoonekana kwa hivi, hichi ndicho kibali. Kimekuwa kipande cha chuma au mti ambacho upande mmoja kinaweza kuchongoka na upande mmoja kinaweza kuwa kinene. Matumizi ya kibali. Matumizi ya kibali. Kibali hutumika kulegezea kifaa. Hutumika kulegezea kifaa kilichokwama wakati wa kupasua au kuchana kuni au mbao. Kibali unaweza kutumia sehemu gani? Kibali unaweza kutumia ile sehemu ambayo unachana kuni au unachana mbao, kama ile sehemu imekaza, unagonga kibali ili uweze kupanua na kuweza kulegeza hiyo sehemu yako. Mfano hapa kibali kilitumika kulegeza hii eneo ili uweze kukata kuni yao vizuri. Kwa hiyo hichi ndio kibali, hii shoka, hii nyundo utatumika hapa kuweza kugonga ili kulegeza sehemu husika.
Baada ya hapo kuna zoezi la kufanya ili kuweza kupima uelewa kama umeelewa baada ya kufundishwa. Chagua jibu sahihi katika maswali yafuatayo. Sehemu ipi kati ya nyenzo daraja la kwanza huwa katikati? Hiyo swali la kwanza. Swali la pili, sehemu ipi katika nyenzo daraja la tatu huwa katikati? Jozi ifuatayo ni mfano wa nyenzo daraja la pili. Asanteni kwa kunisikiliza, na hapo ndipo mwisho wa kipindi cha leo.